Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwenge jirani na uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka maji safi na usafi wa mazingira DAWASA kuchukua hatua za haraka kurekebishwa kwa chemba ya maji taka iliyogeuka kero kubwa katika eneo hilo. Kurasa ilishuhudia hali hiyo ya kusikitisha ambapo maji hayo machafu yalikuwa yakitiririka mtaani na kuvuta wadudu hatari.
Kero hapa kubwa ambayo inatutesa sisi katika eneo hili ni chemba hii hapa. Hii hapa wateja wanalalamika wakija kama pale ofisini kwangu wanalalamika harufu kali, sijui wanalalamika vitu hapa chemba, watu wakimwaga maji huko yanakuja hapa yanapaki yanakuwa hayatoki. Wateja pale wanalalamika harufu kali, na watu mbalimbali wakifika hapa maeneo wanalalamika hapa harufu si wenyewe mpaka inatutesa.
Changamoto ya chemba mwanzo ilikuwa haitoi hata hayo maji. Umeona, lakini sasa hivi inaenda kama ndani kama wiki 2 hivi. Umeona? Kwa hiyo chemba inatoa harufu kutokana na mazingira sisi hapa kibiashara kama unavyoona kama hivi kibiashara. Umeona?
Haipiti miezi 3 mfululizo bila ile chemba pale kuzibuka. Na kweli imekuwa kero kwa wananchi, na kama mimi mwenyekiti huwa nasumbuliwa sana, lakini sasa mimi kama mnavyojua mimi sina vifaa vya kwenda kufanya pale. Kazi yangu ni kuripoti taasisi husika, na hao ni wajibu wao kuja kuzibua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na kama Kurasa naomba mtusaidie kupaza sauti.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Mwailanje wilayani Chemba mkoani Dodoma wamelalamikia serikali yao kwa kutoijenga nyumba ya mganga wa zahanati ya Mwailanje, hali inayowapa usumbufu wanapohitaji huduma za dharura. Pia wamesema zahanati hiyo haina wahudumu wa kike na kwa sasa kuna wahudumu wawili tu wa kiume.
Na adha moja tunapata kwa sababu nyumba za madokta hamna, mtu anakuwa mzazi alafu tunaendelea kufata madokta huko wanakoishi walikopanga. Hapa kwetu hamna nyumba za madokta. Kwa kweli kwenye huduma ya ufunguaji tuna changamoto moja, tuna madokta wa kiume tu, nesi hamna, hatuna jinsia.
Tulijenga jengo, tukaambiwa tujenge mpaka kwenye lenta, lakini mpaka sasa hivi nyumba hiyo mganga imetelekezwa. Hatujui sababu ni nini. Hela tulichanga, tulijenga tukafikisha kwenye lenta, mganga akija anashindwa pa kukaa, anaondoka.
Yaani mwenye hela ndiye anatibiwa, lakini wewe usiokuwa na hela aisee, unaandikiwa karatasi ya kwenda kwenye duka la madawa.
Sasa ipo wagonjwa wanaumwa wengine wajawazito, mpaka daktari akatafutwe, basi mama anakuwa ni tight, inashindikana kabisa hata pa kujifungua, mpaka huenda ikawa akiwahi anajifungulia njiani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi na walezi katika eneo la Kwembe wilaya ya Ubungo jimbo la Kibamba mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuwajengea shule ya karibu ili kuepusha watoto wao kutembea umbali mrefu kwenda kufuata elimu. Watoto hao kutoka Kwembe hadi mpaka wa Msigani na wakiwa na umri mdogo wa madarasa ya kwanza hadi darasa la tatu.
Yaani huku ni kero kubwa sana, kutokana hata barabara yenyewe inachangia. Watoto wanaenda mbali sana. Kwa hiyo ni changamoto kwa kifupi, kwa sababu unakuta unaweza mzazi uko nyumbani unajua mwanao amefika shule, lakini unakaa na wasiwasi amefika ama hajafika kutokana na umbali.
Watoto sasa hivi wanaandikishwa ni watoto wadogo sana, alafu na mvua zinazonyesha kunakuwa na umbali kiasi kwamba maji yanayokuwa tunakuwa na hofu na maji kwa ajili ya maji, kwa ajili ya madimbwi madimbwi. Kwa hiyo inatulazimu wazazi kuwasindikiza mpaka maeneo ya shule. Mimi nilikuwa naomba serikali tufanyie mpango angalau wa kuangalia wafanye nini ili angalau wanaweza kutusogezea labda shule maeneo ya karibu.
Shule hapa iko mbali. Kwa mfano watoto wanatoka hapa wanakwenda shule ya Kwembe huko ambapo kama kilomita 3. Alafu hapo kwenda kuanzia hii huku ni kilomita 2 kama na nusu hivi. Kwa hiyo inakuwa ni sumbufu kwa sababu mtoto anaweza katoka asubuhi, kama kwa mfano kuna mvua mvua hii mtoto haende shule. Alafu sasa vile vile utakuta kama unavyofahamu njiani kuna magari, kuna pikipiki. Mtoto labda pengine wa miaka 6 au 7 kwenda shule peke yake wakati wa mvua mvua inakuwa shida.
Na tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali sikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu.
Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.